Asante, naitwa Lilian Liundi, ni mkurugenzi mtendaji wa Mtandao wa Jinsia Tanzania TGNP.
Na karibu sana, unazungumziaje chanjo ya corona?
Mimi nafikiri kuhusu chanjo ya corona, kama tunavyofahamu madhara ya corona jinsi yalivyokuwa makubwa, na Mheshimiwa Rais alivyotangaza kwamba anatuma jopo la wataalamu kwenda kuangalia na kufanya uchunguzi ili waweze kuleta ushauri kuhusu chanjo, na wenyewe wakaja na ushauri kuhusu chanjo kwamba chanjo itasaidia kupunguza makali ya ugonjwa huu, kwamba ukichanja hautafikia zile hatua ambazo ni za kupungukiwa sana na hewa na kupumua. Kwa hiyo unaweza ukapata ugonjwa lakini hautapata madhara makubwa sana. Kwa hiyo kwa sababu ni sauti ya wataalamu walishauri, na Wizara ya Afya ikasema kwamba chanjo ni salama, na wananchi ikawa inatoa wito kwa wananchi kwamba wachanje. Mimi nikaona ni kitu cha msingi kwa sababu ni muhimu kuwasikiliza wataalamu. Haya ni mambo ya kitaalamu, yanakwenda kitaalamu. Kwa hiyo sisi kama shirika Mtandao wa Jinsia Tanzania tuliita wataalamu kutoka WHO, lakini pia wataalamu wetu ambao ndio wanatuhudumia kwa mambo ya insurance ya afya. Wakaja wakatueleza vizuri kuhusu chanjo, wakatueleza vizuri na kwa undani kabisa kuhusu na ugonjwa wenyewe na jinsi gani chanjo inaweza ikafanya kazi. Sisi kama wafanyakazi wa TGNP na wadau wengine wa TGNP. Lakini hatukuishia hapo, tukaenda pia kwenye halmashauri ya Ubungo kwa sababu ofisi yetu iko kwenye halmashauri ya Ubungo, tukaita tena yule ambaye anahusika na masuala ya chanjo, idara ya chanjo. Akaja tena akazungumza na sisi, akazungumza na wadau wetu kwa upana wake, yani wanajamii, kupitia semina za jinsia na maendeleo za Jumatano, kwa sababu tunaelewa kwamba watu taarifa wanazopata sio taarifa sahihi. Kwa hiyo tulitaka watu wetu wapate taarifa sahihi kutoka wataalamu ili wafanye maamuzi sahihi. Na kiukweli wafanyakazi walichanja, mimi mwenyewe binafsi nilichanja, sikuona sababu ya kusitasita kwa sababu ni mambo ya kitaalamu na wataalamu wameshauri. Nikasema mimi kama kiongozi ambaye nahudumia watu wengi, ni vizuri nijikinge mimi mwenyewe, nichanje ili na watu wengine pia nao waweze kuchanja. Kwa hiyo hatua zote ambazo zinahusu kujikinga na uviko 19 kama kiongozi nazifuata, lakini pia hata wafanyakazi hapa Mtandao wa Jinsia Tanzania walienda kupata chanjo, kwa sababu hichi kitu ni hiari na huwezi kwenda kupitisha roho kwamba wewe umechanja wewe hujachanja, lakini tunajua kwamba wamepata elimu ya kutosha vizuri na naamini kwamba wamechukua maamuzi sahihi ya kwenda kuchanja.
Na baadhi ya wananchi bado wanaona kwamba chanjo sio salama na wanadhani kwamba mtu akichanja anapata madhara. Nyie pengine mlivyochanja kuna tatizo lolote lilitokea?
Mimi binafsi na nijisemee kabisa binafsi kwamba mimi nilichanja, sikupata homa wala kichwa. Nimechanja, nimeendelea vizuri na hata sasa hivi naendelea vizuri sana. Sina tatizo lolote ambalo nipata kutokana na chanjo. Lakini kitu kikubwa ni kwamba tumechanja chanjo nyingi sana. Kwa hiyo kwa nini hii inakuwa na maswali mengi sana? Ni chanjo kwa faida yetu na ni vizuri kuamini wataalamu wetu. Kwa sababu tusipoamini wataalamu, huwezi wewe kuwa mtaalamu wa afya, ukawa mtaalamu wa jinsia, ukawa mtaalamu wa mahesabu, ukawa mtaalamu wa kila kitu. Ndio maana tumegawanyika kwamba tuheshimu taaluma za watu wengine, na wakitushauri tukubaliane na ushauri wao. Tunatarajia tushauriwe na nani? Ni washauri wetu wa hapa hapa Tanzania wametushauri vizuri. Kwa nini tunakataa ushauri wao? Kwa mimi bado naendelea kutoa wito kwamba madhara ya uviko 19 yanalemea mzigo mkubwa sana kwa wanawake. Wanawake sisi ndio tunahudumia wagonjwa, sisi ndio familia, yani kwa sababu unakuta wanaume wengi wanakufa. Kwa hiyo unakuta mwanaume akifa, mwanamke ndio unaachiwa mzigo nyumbani wa kila kitu. Kwa hiyo sisi wanawake tuende tukachanje kuinusuru jamii na kujinusuru sisi wenyewe, kwa sababu tunajua kwamba sisi ndio tunabeba mzigo mkubwa sana kwenye majukumu ya kijamii.
Yeah, nakushukuru sana.
Asante.